Sahbihi wa man wala wattaba'a hudah, thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tuna furaha kubwa leo kumpata ndugu yetu daia, mwanadawa mkubwa Al-Ustadh Al-Sayyid Swaleh Al-Ahdaly. Leo amekuja kuinawirisha majlisi yetu. Tumwambia hapa ni kwako, karibu wakati wowote, ingawa huwa hayupo sana Mombasa, lakini utakapopata nafasi wakati wowote kufika Mombasa, tutakukaribisha sehemu kama hii. Ndugu yetu Saleh wanamuita Abul Mawahib mwenyewe, baba wa vipawa. Masha Allah, Mungu ambarikie mwenyewe, amempa mawahib tofauti tofauti, vipawa visokuwa na idadi, vipawa visokuwa na idadi. Na ingawa si ada yetu hapa kusoma Qur'ani kabla ya darsa, lakini leo tutamsikia na yeye akitupa baadhi ya ayat katika mawahib ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ni qira'atul Qur'an al-Karim kwa sauti nzuri sana. Na ni fakhri kwetu tunapopata watu kama hawa katika jamii zetu ambao kwamba wamekusanya mawahib tofauti tofauti. Leo tutapata idadi kadhaa katika jamii, basi mambo yatakuwa yanaenda vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu ambariki, aibariki hatua yake, kifungue kifua chake, tuwe makini kusikiliza yale ambayo kwamba ametuandalia kwa leo. Darsa yetu Sayyid ni ya tafsir ya Surat Al-Hujurat. Khiari iko kwako mwenyewe. Tupo aya 11 ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Ikiwa utawasil tafsir fabiha wa ni'mat, ikiwa utaangalia chochote ambacho kwamba utakiona ni aula zaidi, pia majali ni yako wewe. Falyatafadhal mashkura mahjura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
الله أتقاكم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وسعة في أخلاقنا وأرزاقنا. اللهم نور به بصائرنا وأبصارنا وأتمم به نعمتك علينا واجعله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب، يقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، افتح لنا فتحك المبين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. الآية. Hakika kabla ya kuendelea na darsa ya kheri kama hii ambayo kwamba ni darsa ya ilmu, ni darsa ya tafsiru al-Quran al-Karim, Quran ambayo kwamba ilikusanya mengi, bali yote ambayo kwamba yahitajika katika kurekebisha mujtamaa wowote, mahala popote, zama zozote. Kabla ya kuendelea na aya ambayo kwamba tulizipata za leo katika Suratul Hujurat, napenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie yalotangulia yote tangu mwanzo wa Ramadhani mpaka siku ya leo, na atupe inshallah taala himma zaidi, na atupe khatima njema ya Ramadhani, atupe na khatima njema ya yani umri wetu utakapokukoma ukome kwa salama, tupate husnul khatima inshallah taala. Lingine lilonifurahisha sana ni kwamba darsa hii niendeshwa na ndugu yetu kipenzi chetu mwanachuoni wetu insha Allah taala, tunamtarajia siku za mustakbal atakuwa na majali kubwa katika kuutumikia Uislamu, na hii ndio fakhri yetu sisi. Tuna haja, kama mnavyojua, tuna upungufu wa wanazuoni. Wanazuoni wametuondokea wengi, kumepwaya huku kwetu, bahari ya ilmu imefuma, Kwa hivyo tuhitajia tupate shababu wengi, bado hawatoshi, tunataka tuwe wengi sana ambao kwamba wataweza kuutumikia Uislamu na kuhuisha tarika zetu na kuhuisha madhahibi yetu ya Ahlusunna Wal Jamaa na kuendeleza gurudumu la ilmu, ndiyo jamii zetu zitakaa sawa sawa. Kwa hivyo tumwombea ndugu yetu Mbarak, Mwenyezi Mungu ambarikie katika elimu yake zaidi, barikie katika harakati zake mbalimbali zaidi, na yale aliyosema kuhusu mimi inshallah ni dua, na mimi pia naitikia kwa upande wangu, amin. Ya ayyuhalladhina amanu. Ibn Abbas radhiallahu anhu atuambia, ukisikia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema ya ayyuhalladhina amanu far'aha sam'ak fa innama huwa amrun tu'maru bih au nahyun tunha anhu. Ukisikia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani awakhutubia kwa nidaa ya iman, ya ayyuhalladhina amanu, ambao kwamba yafidisha yadulisha riaya kwa Mwenyezi Mungu, alea na alekeza mujtamaa wa Kiislamu katika kuupamba kwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarbia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi yasema far'aha sam'a, tegesha sikio lako kwa uzuri usikize. Fa innama huwa amrun tu'maru bi, imma ni moja katika mawili, ni amri Mwenyezi Mungu atakapokuamrisha, au nahyun tunha anhu, au ni jambo Mwenyezi Mungu ambalo kwamba atakakukataza ukomeke nalo. Hata kama aya hizi ziliwahutubu masahaba kabla ya yoyote katika umma huu, lakini kaida ya kibalagha yatuambia wal aslu fil mukhatab at-ta'yin wat-tarku lishumuli mustabin. Asli ya mukhatab ni kuhusishwa mtu fulani, akwambie enyi kina fulani nyinyi, lakini aya imefungua ya ayyuhalladhina amanu. Kila mwenye sifa ya iman angia katika mfano wa aya kama hizi, si masahaba peke yake. Wewe mwenye kusikiza Qur'ani, wewe mwenye kusoma Qur'ani, wewe uliopakata mswahafu, wewe mwenye imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Hakutuambia utruku kathiran min adh-dhanni au la tukthiru min adh-dhanni. Zote hizo fidisha kukataza ni nahi zote, lakini anatuambia ijtanibu. Kitu kiambiwa kiwache na kitu kiambiwa kiepuke, kuepuka ni katazo kubwa zaidi kuliko kuambiwa uache kile kitu, kwa sababu kuepuka hata zile sababu ndogo ndogo zitakazokukufikisha kwenye lile jambo watakiwa ukae kando nazo. Ndio Mwenyezi Mungu alipoharamisha tembo, alipoharamisha kamari, alituambia rijsun min amali shaitani fajtanibu. Yote hayo ni katika uchafu, ni katika zitendo za kishetani, ni katika amali za aduullah Iblis. Nyinyi wenye imani fajtanibuhu, sio la tashrabuhu, msilinwe lile tembo la hata mlango wa baa ukiweza kuwa kuna njia mbili, kuna mlango, kuna njia itakupitisha mlango wa baa na nyingine itakufikisha kwenye lango lako bila kupita kwenye mlango wa baa, wewe fuata ile nyingine. Fajtanibuhu, epuka kabisa hapo. Huwa tena usiulize, je, nikialikwa mahali na watu ambao kwamba wao walinwa lile shizi na tembo, lakini mimi sinwi, lakini mimi twaketi meza moja, wewe ushaambiwa fajitanibu, wewe utajipanga sasa, utafiti namna gani aya hii? Usitaki Qur'ani ikufuate wewe katika hawa ya nafsi.
Kwa sababu tembo kama namna liloharamishwa, zinaa kama namna liloharamishwa, na machafu mengine yote aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, kama namna aliyotuharamishia sisi tusiyafanye, pia tusiwe karibu na wenye kuyafanya, kwa sababu ile ni dalili ya mtu kuridhika na kile kitendo, ni dalili ya mtu kwa yeye hakukataa munkar kama ule, kwa ile adhafu iman alotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au biqalbihi wadhalika adhafu iman. Katika zile daraja tatu za kuzuia munkar, ya kwanza ni ukataze kwa ulimi wako. Ikiwa wewe ni mtu ambaye kwamba una masuhulia na watu wako chini yako, utawakataza kwa ulimi na kwa mkono. Kwanza utatumia nguvu, lakini nguvu ambayo kwamba ndani ina na hikma, ndani ina na rahma, isiwe ni nguvu za ujabari na kibri. La, utatumia nafasi kama ile kwa ajili ya kuongoza. Kisha daraja ya pili ni ulimi. Utatumia ulimi wako uongoze, urekebishe, ubadilishe ule munkar. Daraja ya tatu, au biqalbihi, ukatae ule munkar kwa moyo wako, na kuna alama zake. Dalili ya kuwa moyo wakataa munkar, huwezi kuketi mtu huyu afanye kitendo cha zinaa ati wewe uketi karibu naye, yamkinika jambo kama hilo, useme afanyao ni yeye, mimi sifanyi. Basi na anao tembo ni kama afanya uzinaa. Yote ni maasi makubwa. Fala taqudu ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, msiketi baada ya nyinyi kuwa mmemkumbuka Mwenyezi Mungu pamoja na watu wenye kuzidhulumu nafsi zao, bali kuna aya asrahu min dhalik, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar. Arrukun manake ni kwamba wale watu wafanya yale mambo mabaya na wewe uko pale hufanyi, lakini uko pamoja na wao pale mumeketi. Watu wema walikuwa wakionesha namna gani kukataza munkar, wengine walikuwa wao wakiuepuka ule munkar, wakiugura ule munkar na wakiwagura watu ambao kwamba wenye kufanya mambo kama yale. Wengine kwa sababu ile takwa yao ilikuwa kubwa, walikuwa wakienda hasa pale kwenye munkar, lakini wao wakihudhuria kwenye munkar kama ule, ule munkar huwa ukiondoka na ikawa ni sababu ya watu kuongoka. Mfano ni wa Said Ahmad Badawi Ibn al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl, nafa'ana Allah bibarakatihim ajma'in. Huyu bwana namna takwa yake ilivyokuwa kubwa, yasemekana kule Lamu kulikuwa kuna migahawa. Migahawa wazee watakuwa wafahamu, ni mahala kwa watu kwenda kunywa chai, lakini sasa tatizo kulikuwa kuna na kinanda kikipigwa pale kwenye mgahawa, na kinanda ni haramu katika mazamiru shetani. Mwenye Badawi alikuwa akienda akihudhuria mahala kama pale, na watu wakimuona hawapigi kile kinanda, pita kinanda cha kunywa chai salama salimi, kama mwenye kunywa kahawa, mwenye kunywa chai. Kwa hivyo kama yeye, kama mtu amefika daraja ya kama huyo bwana, basi aweza kuhudhuria mahali penye munkar, kwa sababu kwa kuhudhuria kwake yeye munkar utaondoka. Lakini tatizo, mtu aweza kusema wacha na mimi nijaribu, akienda munkar ukaongezeka au usipoongezeka, akawa yeye ni sababu ya kupata madhambi, kwa sababu ameona maasi na hakuweza kukana na kuzuia munkar kama ule. Katika Bani Israili kulikuwa na kijiji kimoja, watu wakifanya maasi sana. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Jibril enda akakiangamize kijiji kile. Atoka Jibril alayhi salam, akifika kwenye kile kijiji akamwambia, ya Rabbi, kuna mtu hapa katika watu wema, wali wako ni mtu wa ibada na watu wa qiyamul layli, saumu nahari wa qiyamul layli. Akamwambia, anza na yeye, liannahu lam yatama'ar wajhuhu yawman min ru'yati al-ma'siya, kwa sababu yeye wewe bwana mwenye ibada unayemuona, anza na yeye, Yeye hakubadilika uso wake hata siku moja kwa kuona maasi. Kwa mizani kama hizi tutaona kuwa sisi imani zetu zataka kuangaliwa sana na kutiliwa ihtimamu kubwa sana, kwa sababu twaona maasi mbalimbali. Hatuwezi kukataza maasi ndani ya majumba yetu, hatuwezi kukataza maasi hata kwa wake zetu na watoto wetu, wa ila hakungeonekana tabarruj katika mabarabara, hakungeonekana wenye kwenda uchi katika wanawake wetu, hakungeonekana mabarobaro wakipotea katika hali za kuhuzunisha kabisa, sababu hakuna al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar ndani ya majumba. Baada ya kuwa hakuna hilo, hata basi kuchukia pia hakuna. Jamaa wakwambia watoto wa siku hizi, sikia hiyo lugha, watoto wa siku hizi, yani hizi siku hizi ndio zilowazaa wale watoto. Si kweli? Kwa nini siwe ni watoto wa mababa wa siku hizi? Kwa nini kuwasukumiza watoto katika siku hizi? Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulee familia zetu kama namna tulivyopata sisi malezi mazuri. Tusimame msimamo mzuri wa kuweza kukataza mabaya ndani ya majumba yetu, katika masukuli yetu. Leo ndani ya masukuli yetu kuna munkarati nyingi sana, hata watu wengine wamekuwa na hofu kupeleka watoto wao kusoma. Mimi sizungumzi skuli za serikali, nazungumza skuli zetu ambazo kwamba ni za Kiislamu na ni skuli ambazo kwamba zina na masomo ya dini ndani yake, lakini utakuta ikhtilat murib, watoto wa kike na watoto wa kiume wakosa haya. Anti classmates lazima wafuatane barabarani pamoja, washikane na mikono, wazungumze, wana namba za simu. Sote twayajua, haina haja kuingia katika tafasili kama hizo. Kwa hivyo yote haya ni mambo ambayo kwamba yatakayorekebishwe, jamii zipate kukaa vizuri. Kwa hivyo ijtanibu, kitu kiambiwa keti kando nacho, yani huo umekatazwa sana. Imetumika lugha ambayo kwamba usibaki na kisingizio chochote cha kutaka kulikurubia baya kama lile au chafu kama lile au ovu kama lile, keti kando kabisa. Ijtanibu kitu gani? Aya za leo za alij, zafanyia dawa nyoyo za Waislamu katika jambo muhimu sana la kurubia jambo hili kuwa ndio msingi wa maovu yote. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini, jiepusheni sana na dhana nyingi. Dhana ni kitu gani? Dhana ni mtu kuwa na mawazo mawili juu ya mtu au jambo fulani, hajui katika mawazo yale mawili lipi alipe nguvu zaidi. Hukumu ya mawazo yale itatoka baada ya yeye kufanya tarjih, yani kulipa moja katika mawazo yake mawili nguvu, kisha akalihukumu lile jambo au yule mtu ambao kwamba alikuwa na mawazo mawili juu yake, pale ndo itajulikana hukumu ya dhana yake. Kwa hivyo kudhania ni mtu kuwa na mawazo mawili au mawazo matatu au zaidi, akawa hajui lipi katika mawazo yale alipe nguvu na alione kuwa ni sawa. Haikukatazwa mutlaqu dhann, maanake mwanadamu hawezi kutodhania. Alimamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi atuambia mwanadamu kila siku moja ndani ya masaa 24 awaza mawazo 70,000 yapita katika akili yake na moyo wake, mawazo 70,000. Huwezi wewe kuketi bila kudhania. Ukinyamaza ulimi wako, bongo lako na moyo wako zaendelea kuzungumza. Innal kalama la fil fuadi wa Wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila, mazungumzo hayako kwenye ulimi, mazungumzo yako kwenye moyo, na dhana haiko kwenye ulimi, dhana iko kwenye moyo. Kwa hivyo hii ni katika aina ya dawa na ulezi mkubwa sana alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kazi kubwa sana baada ya balagh ni tarbia na tazkiyat al-umma, baada ya kuwafikishia ummati Muhammad amri za Mwenyezi Mungu na makatazo ya Mwenyezi Mungu, halali haramu, mambo yaliyofungamana na tauhidi ya kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hiyo alotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Katika kazi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiyo wayuzakihim, tusomea Qur'ani na hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutulea malezi ambayo kwamba yatatutahirisha nyoyo zetu, tuwe sisi twasilihi kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, twasilihi kuingia katika hadhara ya Mwenyezi Mungu, twasilihi sisi kupata radhi za Mwenyezi Mungu, twasilihi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu, na ndio amali zenyewe zitaweza kutakabaliwa ikiwa moyo umekuwa ni mzuri msafi. Kwa hivyo ijtanibu kathira min adh-dhanni, epukeni dhana nyingi mbovu, epukeni dhana nyingi, kupenda kudhania sana. Kwa nini? Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni za makosa, ni za madhambi, ni maasia. Mwandikiwa madhambi kwa dhana kama hizo, itakuwa hata kule kudhania kwenyewe pia ni katika ithmun pia, liannahu yuaddi ila al-ithmi. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Istirsal, kuacha mlango wa moyo wazi, moyo wawaza wawaza, akipita mtu enda wapi? Mbona amepita njia fulani, labda ndio mahali fulani. Wama arsalnaka alayhim hafidha wama anta alayhim biwakil, kana kwamba ule mtu Mwenyezi Mungu amemwakilisha awe yeye hufuata watu kwa mawazo yake, ataabisha moyo wake na akili yake, amwaze huyu, amwaze huyu, amwaze na huyu, mbona amesema neno fulani, labda muradi wake ni kadhaa. Lakini tabia kama hii mara nyingi huwa nayo mtu mnafiki. Mumin hawi na tabia ya kudhania dhania ovyo ovyo, na hata akidhania atakuwa na ile dhana ambayo kwamba ni mzuri. Alotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusikia kisa cha hadithu al-ifki cha Sayyida Aisha radhiyallahu anha, zawji nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ummi almu'minin, mametu na Aisha, sote twajua kile kisa cha kusingiziwa machafu wahasha, wapi mke wa Mtume sallam na mambo kama hayo. Ikiwa wanawake wema tu wa kawaida katika umma hawafanyi mambo kama hayo, wala huwezi kuwadhania mambo kama hayo, atakuwa mke wa Mtume sallam, tena kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndo utajua walioingia kwenye shimo ni wengi sana kwa sababu ya Sayyidatuna Aisha. Walioanguka katika mizani ya iman ni wengi sana kwa sababu ya Sayyida Aisha radhiallahu anha. Alisingiziwa, lakini shahid ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwaambia Waislamu na masahaba, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Nyinyi Waislamu mkisikia habari yoyote ya Muislamu mwendani wenu, fulani bwana ana mwendo kadhaa, usiyashike tu, sababu kuna watu wengine Hufanya ile mashikio yao kama mapipa ya taka, kijacho cha tupwa tu pale, na yeye maanake jala taka ukitupa chochote, mfuko wa nini utapokewa, mfuko wa nini utapokewa, haina kutofautisha. Sasa mashikio yetu si Waislamu hatufai kuyafanya kama majaa ya taka au kama mashikio ya kasuku. Kasuku ya lahu min babghain aqluhu fi udhunayhi, kasuku yeye akili yake kwenye ile mashikio yake, ile lisikialo ndio akili yake, ndio ulisema. Hana akili ya kufikiria kasuku aseme. Kwa hivyo haifai sisi yale mashikio yetu kuyafungua wazi, lolote tuambiwalo. Bali kuna na watu wengine wana shahwa hasa, ehe bwana, kuna habari gani mjini? Au huuliza masemaje kuhusu fulani bwana, umeonaje fulani? Lengo lake ataka azungumzwe, apate yeye kutukua zile dhana zake. Yani akikae bila kudhania watu machafu, huwa damu yake haitembei uzuri kwenye mwili wake, moyo wake huwa haupigi kwa uzuri, sababu hajadhania watu machafu siku ile. Haya ni matatizo makubwa sana. Dhana mbovu za haribu moyo. Na mara nyingi mtu akiwa mwema, akiwa yeye afanye mazuri na ni mtu wa ibada na ni mtu mwenye tabia nzuri na istiqama, huwa akidhania watu wote ni kama yeye. Kila muonaye aona kwamba na huyu pia mwalii wa Mwenyezi Mungu, na huyu naye ni mwema katika wema, na huyu pia naye ana istiqama. Hata mtu mwovu akimuona sema labda yale mambo macho yangu tu, si kweli, nimemwona kweli ameingia mahali fulani, lakini nimemwona kweli mfuatana na mwanamke, lakini pengine ni yake, amdhania mazuri, labda ni mke wake wa siri, labda ni kadhaa, labda ni kadhaa, kwa sababu yeye mwenyewe moyo wake una nuru ya ibada. Na mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe ni mchafu na mambo yake ni ya matata na mwendo wake si mzuri, basi na ataona na kila mtu ni kama yeye. Mwizi siku zote huona na kila mtu ni kama yeye, watu wote ni wizi kama yeye, haamini yoyote. Ndio shairi anatuambia, idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu wasaddaqa ma ya'taduhu min tawahhum. Mtu akiwa yeye zitendo zake ni zovu, basi na dhana zake huwa mbovu siku zote, wakifanyia watu maovu tu. Yule fulani bana atajua yeye kwake si mzuri. Bwana, una uhakika gani bwana? Bwana, mambo yako wazi. Tupe dalili yako wazi namna gani? Bwana, wewe huoni? Hata kana wewe kama wewe una dhana mbovu. Tena katika maradhi yaliyoingia siku hizi, watu kuwadhania wake zao machafu na wake kuwadhania waume zao machafu, mpaka imekuwa majumba yavundika bila mpango, sababu ya dhana mbovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi jambo kama hili. Hata siku moja Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar Siddiq wakiwa ni wao hawa au ni wengine, lakini ibra iko katika shahidul qissa. Usiku ametoka Madina, wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama na mwanamke, wakaongeza kasi, apita kwa haraka. Mtume akamwambia, ala rislikuma, tartibuni jamani, ndoni munani, mbona mwenda haraka? Akamwambia, ya Rasulullah, tumekuona. Akamwambia, akamfungua mkewe Mtume sasa, akamwambia huyu ni mke wangu Maimuna radhiallahu anha. Akamwambia Rasulullah, afika kwako wewe tutadhania pia Rasulullah. Akamwambia, la, inna shaitana la yajri min ibni adama majra dam, shetani hupita katika mwili wa mwanadamu kama mfano wa damu unavyomtembea mwanadamu, na shetani huwa akipita akimshawishi mawazo yake. Na hii pia tutaona kwamba watakiwa mtu ujiweke kando na mambo ya tuhma. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaqa'anna mawqi'a tuhma, ikiwa umwamini kweli Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, usijiweke mahali watu wakakudhania mabaya, usijipeleke mahali ambapo kwamba utadhaniwa maovu.
Ukiketi na watu wa pombe utadhaniwa labda na wewe wa mapombe, na wewe si mlevi, na kwa dharura gani umeketi nao watu kama wale? Ukifuatana na wahuni, labda watu watakuona na wewe ni muhuni, na kumbe wewe ni mtu mzuri sana, lakini waharibu jina lako kwa sababu ya kujiweka mahali ambapo kwamba ni paovu. Kwa hivyo imani, muktadha al-iman, yatuzuia sisi tusijiweke mahala ambapo kwamba si pazuri, kwa sababu ya kuhifadhi heshima. Ndio utaona wazee wa zamani walikuwa na miko sana. Miko yani walikuwa wakijidhibiti, walikuwa na mwendo mzuri. Watu walikuwa hawapiti mahali kokote tu, wala hawavai nguo za sampuli yoyote tu. Itakuwaje wewe wapenda watu wema kisha uvae nguo za wahuni? Hukuona nguo nzuri za kuvaa za watu wema uliowapenda, ila za wahuni ambao kwamba ni kinyume na wale watu wema. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na Qur'ani, innakum idhan mithluhum. Mketi na watu ambao kwamba wazifanyie istihzai aya za Qur'ani, watu ambao kwamba wanachuki na Uislamu au wanachuki na mawalii wa Mwenyezi Mungu, wanachuki na mambo ya kheri. Innakum idhan mithluhum. Qur'ani uamuzi wake ni huo, hukumu ni hiyo. Wewe uketi nao wale watu wowote, ikiwa ni wema, innaka idhan mithluhum, ikiwa ni waovu, innaka idhan mithluhum. Mizani ndio kama hiyo, na utaziona ni nyingi. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi tusimamishe mizani katika maisha yetu, upate kujijua utakwenda namna gani, utaishi namna gani, mpaka upate radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqimu alwazna bilqisti wala tukhsiru almizan. Mizan ni kama hizo. Mwenyezi Mungu ashakwambia innaka idhan, innakum idhan mithluhum. Weangalia wewe wapenda kuketi na watu gani? Nani marafiki zako? Ni watu gani ambao kwamba wewe wapenda kuwasikiza maneno yao, wapenda kuigiza nyendo zao, wale unaowafuata, wale unaowapenda. Innakum idhan mithluhum. Na siku ya Kiyama watu watafufuliwa, hakuna nasaba siku hiyo. Fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Watafufuliwa namna gani? Kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, wahshuru alladhina zalamu wa azwajahum ay ashbahahum wa nudharaahum wa amthalahum. Mtu atakuwa yeye aishi Mombasa, afufuliwe na mtu ambaye kwamba aishi Amerika ama Italy kwa mfano, tena alokufa kabla ya miaka 50, hata hakumuona kamwe wala kuishi wakati wake. Siku ya Kiyama, kwa kuwa ampenda, au wengine watafufuliwa na ule aliyoko Jamaica, wengine watafufuliwa na mwingine aliyoko wapi na wapi. Hakuishi naye mji mmoja, hata hawakuonana, hawakusikiana, hawajuani kamwe, lakini kwa sababu tashabahat qulubuhum, zile nyoyo zimeshafanana, basi wahshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wa idha nufusu zuwijat. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atuambia zile nafsi zitawekwa pamoja na nafsi ambazo kwamba zimefanana pamoja. Wenye kibri watakuwa pamoja na Firauni na Haman. Watu waovu waovu wenye machafu mbalimbali watafufuliwa pamoja na wendani, wapate kwenda pamoja kuona natija ya yale mambo ambayo kwamba walikuwa nayo. Arrajulu yuhibbu alqauma walamma ya'mal bi'amalihim. Sahaba muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mtu atawapenda watu na yeye hajafanya amali kama zao, ya amali zake hazifikii kiwango cha amali za wale waliowapenda. Mathalan ni mawalii, ni watu wema, ashabi Rasulillah, albayt Rasulillah, sulahaul umma. Mtume akamwambia huwa minhum man ahabba qauman hushira ma'ahum, ukiwapenda watu utakuwa katika wao, utafufuliwa pamoja na wao. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Lakini kila kaida ina Istithna na shudhudh, yani si dhana zote mbovu zimekatazwa. Hii ni kwa yule mtu ambao kwamba mu'min mwenye adala na istiqama, ajulikana kwa ni mwema, ni mtu mwenye adala ya kisawasawa, ni mtu barabara katika dini yake, basi ni haramu kwa ijmai kumdhania maovu mtu kama huyo. Lakini ikiwa mtu yeye mwenyewe ni matata, mathalan ana kesi kadha wa kadha za mwendo fulani mwovu, sisi tukimuona ana dalili za tena, ana tena dalili za jambo kama hilo, tuna right sisi ya kumdhania mabaya, kwa sababu tupate kuzuia asiendelee na ule munkari wake. Tuna right katika athar, ihtarisu min sharri nnasi bisui dhanni, jitahadharini na mujikenge na shari la watu kwa kuwadhania mabaya. Yani mathalan mtu ajulikana kwa uchafu na mwendo muovu na kupiga mapesa ya watu, ndio useme ah, bwana peni bwana, ijtanibu kathira min adh-dhanni, iko ijtanibu kathira min adh-dhanni, lakini amepiga ule mapesa kadhaa ya watu kadhaa. Kwa nini utukue tena pesa zile zile? La yuldaghu almu'minu bijuhrin marrataini. Kama anakuambia lastu bilghib wala yakhda'uni alghib, mimi si mtu yani khain, mtu mpumbavu mpumbavu, mtu mshenzi mshenzi mwenye kufanya mambo ya ajabu ajabu, siko hivyo mimi. Lakini na mtu mwenye mwendo kama huo hanidanganyi vile vile. Yani kama mfano wa Tanzania ukwambia akili kichwani, imani moyoni. Nafikiri umeelewa. Akili ile imani yako isikukoseshe na akili yako, na akili yako isikukoseshe imani, ukawadhania watu maovu. Inna ba'dha dhanni ithmun wala tajassasu. Masala ya suu dhanni yaingia vile vile katika muamala na Mwenyezi Mungu mubashara. Watu hawafai kumdhania Mwenyezi Mungu mabaya, hasa tena wakati wa kutoka ruhu yatakiwa mtu awe na dhana njema na Mwenyezi Mungu, hata kama amefanya machafu ya aina gani, lakini akiona alama za kupelekewa mikono na malakul mauti, basi awe na dhana njema na Mwenyezi Mungu, awe na dhana mzuri. La yamutanna ahadukum illa wa huwa hasanu dhanni bi rabbih, asife mmoja wenu, Mtume atuambia, isipokuwa na yeye ana dhana njema, inshallah Mwenyezi Mungu atanisamehe, Mwenyezi Mungu atanighufiria madhambi yangu, na wale walio karibu naye wawe wakimpa bishara kama hiyo na kumtuliza ule moyo wake, ili apate kuwa na dhana njema, afe na yeye apenda kuonana na Mola wake. Kwa hivyo tutaona kwamba tarbia kama hii ikihuika katika mujtamaa wetu, kutapatikana mambo mengi sana ya faida. Kubwa ni nafuu ya amani ambayo kwamba itakayokuenea katika alaka za watu. Kutakuwa na amani kubwa sana, kila mmoja moyo wake mzuri, kila mmoja moyo wake apendelea kheri mwendani wake, wa halumma jarra. Tukimaliza kifungu cha pili cha aya, wala tajassasu, wa fi qira'atin wala tahassasu. Wala tajassasu, atajassus tatabbu awrati alghair, ikiwa ni kwa nia ya kumfedhehesha au kujua tu wewe. Haifai kufuata aibu za watu na kuchunguza na kufichua fichua mambo, haifai, ni haramu. Tajassus ni mtu kulifanya jambo hilo ye mwenyewe. Tahassus ni kutumia wasita, kutumia watu, au kama hivyo mtu akauliza, bwana, ehe bwana fulani unaonaje bwana, lengo lake ataka kupata aibu zake ndio akazieneze mahali kwingine. Na hii ndio tabia ya mwanadamu. Mwanadamu wewe utafanya mazuri 99, akalipata moja tu ovu lako, enda unalo kulieneza kila mahali.
Yale 99 yote mazuri hakuyaona, ameyazika ardh alhali. Lakini Mwenyezi Mungu kinyume. Mwenyezi Mungu utafanya 99 ya maovu, ukafanya zuri moja tu, ile zuri lako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulikuza akalipokea, likawa kubwa, likawa kubwa mpaka likawa ni sababu ya kusamehewa ile 99, na akakustiri. Basi ikiwa namna hiyo, sisi tuwe na akili kupiga urafiki na Mwenyezi Mungu. Hawa wanadamu hawana kheri. Ikiwa mtu ataishi maisha yake ulimwenguni, yeye angalia nafasi yake katika nyoyo za wanadamu, atapata taabu kubwa sana. Ridha nasi ghayatun wa ridha Allahi ghayatun la tudrak. Ikiwa ridha nasi ghayatun la tudrak, basi ridha Allahi ghayatun la tudrak. Kutaka radhi za watu ni jambo ambalo kwamba halipatikani. Nabii Allah Musa alimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nijalie waja wako wote wanipende mimi. Akamwambia, Musa, mimi Mola wako sikulipata hilo kwako, utalipata wewe? Mimi waja wangu wenyewe wanipendi. Yule anatuambia, qila inna Allaha dhu waladi wa anna ar-rasula qad kahana ma salima Allah wa rasuluhu fa kaifa ana. Kumesemwa kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, na hilo ni tusi kubwa sana. Laqad ji'tum shay'an idda, maneno mabaya sana kumsingizia Mwenyezi Mungu kuwa na kijana au ana mke. Wa anna rasula qad kahana, na mtume ametukanwa, shair, majnun, sahir, kahin, ila akhir al-kalam. Kamusi yote ya maovu ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ma salima Allah wa rasuluhu, Mungu na mtume wake hawakusalimika. Fa kaifa ana, mimi nitasalimika namna gani? Usitafute salama kwa wanadamu kama wewe, tafute salama kwa Mola wako. Allah qul wa dhari alwujuda wama hawa in kunta murtadan bulugha kamali qul illah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Lakini Mwenyezi Mungu huwatani na wanadamu, na kitendo hiki cha kutafuta aibu za watu, Mtume alikuwa akakataza masahaba. Saa ingine wale watu viongozi upelekewa mashtaka, fulani afanya hivi, fulani afanya hivi, fulani. Basi Mtume alikuwa halipendi jambo kama hilo, kwa kuwakataza masahaba, la yublighni ahadun an ahadin shay'a fa inni uhibbu an akhruja ilaykum salima as-sadri, au kama qala alayhi salatu wassalam, asinifikishie mmoja wenu kuhusu yoyote katika nyinyi ubaya wowote. Mimi napenda nikitoka kwa maswahaba zangu nitoke moyo wangu salama na nyote nyote kwangu ni sawa sawa. Mu'min hapendi kunukuliwa maneno, kuletewa aibu za watu. Na mtu akiwa na tabia kama hiyo ya kufuata fuata aibu za watu, kuchunguza chunguza, yani udhaifu na unyonge na ubinadamu wa wendani wake. Maana hakuna, Waswahili watuambia hakuna barabara iliyonyoka haina kona, hakuna hata barabara moja. Wewe umewahi kupita barabara straight haina kona hata moja? Basi na mwanadamu lazima atakosa, lazima atapitikiwa, lazima. Nobody is perfect. Hakuna mtu ambaye kwamba ni safi safi safi, hakuna. Man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat. Bishara sema nani ambao kwamba hajakosa maisha yake na nani ambao kwamba yeye una mazuri tu, ana ovu hata moja. Kisha akanyamaza, akasikia ajibiwa na sauti, haoni mwenye kusema maneno kama haya. Akamwambia Muhammadul hadi alladhi alayhi Jibrilu habat, hoyo asokuwa na kosa hata moja, ambao kwamba ana mazuri yote ni mmoja peke yake, aitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhadi alladhi alayhi Jibrilu habat, aloshukiwa na Jibril, lakini walobakia sote ni chama kimoja. Idha lam ya'idh fi nnasi illa khiyaruhum faman ya'idhu al'asina ba'da Muhammadin. Hata tukiangalia kusomeshana madarasa na mambo kama hayo, utaona kwamba sote ni wenye kusema, sote tofauti wenye kusikiza.
Ikiwa hawatoedhea watu ila wabora wao, basi hakuna mbora wa watu na nataka kufaa kuedhea watu isipokuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa wadhi ukome na Mtume, basi wengine wanyamaze kimya, lakini wajibu wetu, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo tusichunguzane, tusidhaniane maovu, tuepuke mambo kama hayo. Kisha kosa kubwa la tatu la mwisho liliyoko katika aya hii ni masala ya ghiba, na inshallah taala kesho yataelezwa na pengine itarudiwa aya ifafanuliwe zaidi kwa maelezo zaidi inshallah taala, ambayo kwamba yatafaidisha zaidi. Lakini mimi nitakoma hapa kwa sababu leo ni Jumatatu, ni siku za kazi, na naona labda saa 8 kwa darasa likikoma. Inshallah taala Mwenyezi Mungu haya aloyajirisha katika ulimi wangu dhaifu na moyo wangu dhaifu, Mwenyezi Mungu ajalie yawe ni hujja kwangu, yasiwe ni hujja juu langu, yawe na ni hujja kwenu, yasiwe ni hujja juu lenu. Na yote tuliyosikia ndani ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani na tutakao kuyasikia, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyashika na kuyafanyia kazi na kufaidika nayo insha Allah taala. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Ikiwa kuna taaliki tutaendelea.
Naam, barakallahu fikum. Mungu amjaze kila la kheri Sayyid Saleh kwa mazuri ambayo kwamba ametusikizisha. Inshallah risala kama hii iwe imefika katika nyoyo zetu na itoe matunda na ilete natija insha Allah. Hatuna zaidi ya kumshukuru na kumwombea dua, ndio mukafaa wetu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, man asda ilaykum ma'rufan fakafi'u, anayewafanyia mema mpeni mukafaa, ikiwa hamuna basi muombeeni dua. Sisi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie kifua chake, amzidishie ilmu, amzidishie tawadhu, amzidishie kila la kheri insha Allah, na tunufaishe na ilmu yake fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha, Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tutahhirna biha jisman wa qalban wa ruha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.